Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yetu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudi. Fungeni, rudieni mimi kwa mioyo.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 5 kama 6 kamili. Crazy K ndani ya mchuma na drive zangu on tokea Masaki kwa Mas J mala aula manangu. Kufika nyumbani tu nikapokea simu. Je, ni nani we mwenzangu? Akasema eti ni Ndoti. Na alikuwa na call moja kwa moja atokea the Hindu Mandal Hospital. Akasema Crazy K, mambo vipi? Hebu njoo pesa ali mbaya. Achana na ninachokifanya, njoo umuone basi mshikaji wako Dirop mzee wa kwanza, na sio utani bali ni serious, hurry up please, kabla mambo yawe mabaya. Na hapo ndipo Crazy K kachukua ndinga hadi hospitalini nikapiga nanga, mlango 105 ghorofa ya kwanza nikaugonga. O Mola wangu, kwa nini siku ya mimi na macho yangu, lakini nilichokiona kama sitokuja kusahau maishani mwangu. Kumbe kichando alikuwa anatutoka tena, alikuwa akanyoka tena, nilipomuita akuitika, yo what's up Rob, give me I wake up. Lakini kichaa kule spawn pale kitandani alikuwa amekauka, macho aliyafunika, midomo ikufunguka, kumbe Rob alikwisha stoka. Crazy K nalia ukiwa nomo. Oh shit.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na wala kamwe sitakuja sahau siku ya mwisho tulipokutana. Ilikuwa ni Jumamosi mchana, barazani ulikuwa umekaa chakula cha mchana ukiwa unajichana na kulifurahi sana. Crazy K uliponiona na mara ghafla tuanza kuchana. Mwanzo tulibadilishana ma freestyle na yo kupeana. Ni mambo mengi tulipatana jabara ya kuwa bayana. Robo ulikuwa mzima, sasa wapi? Kwa Crazy K na kulia Rap Mas J hey Y Rudi na Johnny Maundo na kutafuta. Hivi ni kweli umekwisha potea kiasi ya kwamba tukuona tena? This is making me crazy. Kwa kifo una huruma, ulimwacha basi kidogo japo tufanye naye track ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo tumuone sura yake ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo naye apate mtoto mmoja ili babaka na mama yake watakamwona apate kumkumbuka, lakini kifo kumpa nafasi na mara ghafla ukamchukua.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na sasa ni mwaka mmoja tokea mpenzi tulipokuzika. Babako na mamako na machizi kibao tunakukumbuka, lakini majonzi bado ametugubika. Tukale siku tulipokuzika kaka mpendwa, na kwenye madongo chini tukakufunika, na sasa kichaa amekwisha futika. Hizo back stories, kwani mapenzi yako amna tena, ushauri wako amna tena, na urocheshi wako amna tena. Robi tunakumisi, tuka bado tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu, lakini mapenzi yake na Mwenyezi Mungu na yatimizwe, kwani alituona sasa katwai iliyoandikwa na yatimie. Na ingawa nasi bado tuko hai, lakini wote nje yetu ni moja, kifo kinatungoja na wala kiepukiki, japo inategemeana aina ya kifo, kwani kuna wengine watakufa kwa panga, wengine watakufa kwa shoka, na wengine watakufa kabila staili. Anyway, it doesn't matter 'cause all natural dead spiritually, ingawa kimwili bado tuna survive kiubishi ubishi, lakini matendo yako tutayakumbuka, yale mabaya tutayaepuka na yale mazuri tutayafuata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema tena peponi roho yako, amina. Tutaonana tena, kwani safari bado ni ndefu na sisi bado tunasafiri, ipo siku tutaonana. Nenda.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Nenda Tutafata. Nenda penzi, nenda penzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. TRD GK MJ Production. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 5 kama 6 kamili. Crazy K ndani ya mchuma na drive zangu on tokea Masaki kwa Mas J mala aula mwanangu. Kufika nyumbani tu nikapokea simu. Je, ni nani we mwenzangu? Akasema eti ni Ndoti. Na alikuwa na call moja kwa moja atokea the Hindu Mandal Hospital. Akasema Crazy K, mambo vipi? Hebu njoo pesa ali mbaya. Achana na ninachokifanya, njoo umuone basi mshikaji wako Dirop. Mzee wa kwanza ni sio utani bali ni serious, hurry up please kabla mambo yawe mabaya. Na hapo ndipo Crazy K kachukua ndinga hadi hospitalini nikapiga nanga. Mlango 105 ghorofa ya kwanza nikaugonga. Au Mola wangu, kwa nini siku ya mimi na macho yangu? Lakini nilichokiona kama sitokuja kusahau maishani mwangu, kumbe kichando alikuwa anatutoka. Tena alikuwa akanyoka, tena nilipomuita akuitika, yo what's up Rob? Give me eye, wake up. Lakini kichaa kurespond, bali kitandani alikuwa amekauka, macho aliyafunika, midomo ikufunguka, kumbe Rob alikwisha stoka. Crazy K nalia ukiwa nomo. Oh shit.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na wala kamwe sitakuja sahau siku ya mwisho tulipokutana. Ilikuwa ni Jumamosi mchana. Barazani ulikuwa umekaa chakula cha mchana ukiwa unajichana na kulifurahi sana. Crazy K uliponiona na mara ghafla tuanza kuchana. Mwanzo tulibadilishana mafreestyle na yo kupeana. Ni mambo mengi tulipatana jabara ya kuwa bayana. Robo ulikuwa mzima, sasa wapi? Kuna Crazy K na kulia Rap Must J hey wa Rudi na Johnny Maundo na kutafuta. Hivi ni kweli umekwisha potea kiasi ya kwamba tukuona tena? This is making me crazy. Kwa kifo una huruma, ulimwacha basi kidogo japo tufanye naye track ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo tumuone sura yake ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo naye apate mtoto mmoja ili babake na mama yake watakamwona apate kumkumbuka, lakini kifo kumpa nafasi na mara ghafla ukamchukua.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na sasa ni mwaka mmoja tokea mpenzi tulipokuzika. Babako na mamako na machizi kibao tunakukumbuka, lakini majonzi bado ametugubika. Tukale siku tulipokuzika kaka mpendwa, na kwenye madongo chini tukakufunika, na sasa kichaa amekwisha futika. Hizo back stories, kwani mapenzi yako amna tena, ushauri wako amna tena, na urocheshi wako amna tena. Robi tunakumisi, tukabado tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu, lakini mapenzi yake na Mwenyezi Mungu na yatimizwe, kwani
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.